Uso, niimbe milele kwa neema yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli ya The Final Warning TV, nipende kuwakaribisha tena jioni ya leo katika tafakari ya neno la Mungu. Ninatumaini ndugu mtazamaji na msikilizaji unajisikia vyema na Mungu amekutunza hata sasa. Hakika tunao ujasiri wa kusema hata sasa Bwana ametusaidia, kwa sababu Mungu ametuepusha na mambo mengi sana. Ametulinda dhidi ya kila hila za mwovu Ibilisi. Tumesafiri salama njiani, ametuepusha dhidi ya ajali barabarani. Hakika Bwana ni mwema na tunao ujasiri wa kusema Bwana ametusaidia. Mpendwa, jioni ya leo ninayo furaha sana. Ninayo furaha sana kukutana tena na wapendwa wangu watazamaji wa chaneli hii ya The Final Warning. Hakika hii ni The Final Warning. Ni chaneli ambayo Bwana ameniongoza kuiweka hapa kwa ajili ya kutoa onyo la mwisho kwa ulimwengu. Tunapozungumzia onyo la mwisho kwa ulimwengu, wapendwa, tunazungumzia ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa malaika yule watatu wa Ufunuo 14 fungu la 9 mpaka la 11. Tunaona baada ya ujumbe huo kukamilika, kinachofuata ni ujio wa Kristo mara ya pili. Ndiyo maana inaitwa The Final Warning. Kwa hiyo ni onyo la mwisho. Baada ya hapo tunaenda nyumbani kufurahi mpendwa, tunaenda kufurahi na Baba yetu mbinguni, tunaenda kufurahi na Kristo aliyekufa kwa ajili ya maisha yetu, yule Mwokozi ambaye aliishi ulimwenguni akateseka, akapigwa, akakufa na akafufuka siku ya tatu. Wapendwa, tunakaribia kwenda kuonana naye uso kwa uso mpendwa. Hata kitabu cha Isaya 38 mstari wa 10 Biblia inasema, na waliokombolewa watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Kicheko, huzuni na kuugua vitakimbia. Mpendwa, tunakaribia kwenda mahali ambapo hatutalia, hatutaugua, hatutahuzunika tena. Kwa sababu gani? Tumekombolewa mpendwa. Natambua unayo furaha kufikia siku hiyo, unatamani kufikia furaha hiyo, unatamani kufikia siku hiyo ambapo huzuni na kuugua vitakimbia, hakutakuwepo na ugonjwa. Isaya 33 fungu la 24 Biblia inasema, wala hapana mtu atakayesema mimi ni mgonjwa, maana watu wakahao humo wamesamehewa maovu yao. Mpendwa, tunakaribia kwenda katika nchi ambayo hakuna kuugua, hakuna atakayesema nina kansa, hakuna atakayesema nina ukimwi, hakuna atakayesema nina kifua kikuu, hakuna atakayesema nina malaria, hakuna atakayesema nimejichoma na mwiba. Mpendwa, tunakwenda katika mahali ambapo kwenye jiji la amani, kwenye jiji la furaha, kwenye jiji la waliokombolewa na Kristo Yesu akiwa katikati yao. Biblia inasema wataimba na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Mpendwa, katika siku ya leo tutakuwa na tafakari makini sana mpendwa. Ni tafakari ambayo natamani iwafikie watu wengi mno, watu ambao wanatamani kuingia katika ufalme wa Mungu, watu ambao wanatamani siku moja wakaimbe wimbo wa Musa na Mwana Kondoo, watu ambao wanatamani kwenda kulala katika mji wa amani, mji usiokaliwa na wezi. Leo tunaenda kuangalia mpendwa, tunapotamani kuingia huko mpendwa, ni lazima tutambue hatutaingia tu kama kumbikumbi. Lazima kutakuwa na vigezo vya kuingia katika ufalme wa mbinguni mpendwa. Ndiyo maana katika kitabu cha Mathayo, ni kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 13 na 14, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, lakini akituambia na sisi ya kwamba jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana njia ni pana na mlango ni mpana uendao upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo, lakini mlango ni mwembamba nayo njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo njia hiyo ni wachache. Mpendwa, tunaelekea katika ufalme, tunaenda katika jiji la raha, Lakini ukumbuke ya kwamba mlango ni mwembamba. Luka 9 mstari wa 23, Biblia inasema kila ambaye hawezi kubeba msalaba wa Kristo na kujikana nafsi hawezi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Wapendwa, tunaelekea mwisho, tunaelekea mwisho, lakini leo tutakuwa na somo makini sana, somo litakalotuelewesha, tutakalotuonesha kigezo cha kuingilia mbinguni. Mpendwa, ninakusii weka sikio lako kwa makini sana, usikie ujumbe huu wa mwisho, onyo la mwisho ambalo hata mimi ninafurahi, hata mimi ninakaa kwa makini sana kumsikia Roho wa Mungu akinena. Mpendwa, hebu kabla hatujaenda mbali, ngoja tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, asante kwa kutupatia fursa tena hatimaye ya kujifunza neno lako. Tunaomba uzungumze nasi Baba, tunaamini tumekaribia nyumbani. Tutie moyo, tutie nguvu, tuimarishe, tuonye Baba, ili tuweze kufanya marekebisho yaliyosalia kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi, utakuwa pamoja na msikilizaji na mtazamaji wako, kwa kuwa tumeomba kupitia jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Mpendwa mtazamaji, tafakari yetu leo itakwenda katika kitabu cha Mathayo 22. Mpendwa, katika kitabu cha Mathayo 22 hasa tutatafakari mafungu 14 ya mwanzo. Ninazungumzia fungu la kwanza mpaka fungu la 14, lakini tutagusia gusia dondoo mbalimbali, nukuu mbalimbali kutoka katika vitabu vya Ellen G. White. Kitabu ambacho tutakitumia pia ni kitabu kinachoitwa Christ's Object Lesson. Tutakitumia vizuri kitabu hiki cha Christ's Object Lesson ili kutuelewesha na kutusaidia kuelewa somo hili makini ambalo tutaenda kuliangalia jioni ya leo. Mpendwa, katika kitabu cha Mathayo 22 Bwana wetu Yesu Kristo alitoa mfano. Mfano huu unasomeka kama ifuatavyo. Fungu la kwanza, Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi, akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakuja, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wake, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akamwambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Fungu la 14 tutalisoma kwa wakati fulani. Mpendwa, katika kitabu hiki cha Mathayo 22 Tunaletewa mfano wa karamu iliyofanywa na baba aliyemfanyia mwanawe sherehe ya harusi. Katika karamu hiyo hakuomba mchango wa harusi ya mtu, hakuomba kwa wageni mchango wa harusi, hakuomba wamchangie kitu, lakini aliandaa chakula, aliandaa juisi nzuri, aliandaa kila kitu vizuri. Yeye akafanya kwenda kuwaalika tu waingie katika harusi, waje kushiriki harusi pamoja na mwanaye ambaye aliandaliwa harusi hiyo. Lakini mpendwa, tunasoma hapo kwamba watu wa kwanza walioalikwa walikataa kuja, watu wa pili walioalikwa tena walikataa kuja, ndipo watatu wakamuua hata wale watumwa ambao walialikwa ambao walitumwa kwenda kuwaalika wageni. Lakini mfalme baada ya kughadhibika aliwatuma tena kwenda katika barabara na njia panda, kwenda kuwaita watu wowote waliowaona ili waje harusini, kwa maana wale ambao walialikwa mwanzo walikuwa ni special guest. Nazungumzia walikuwa ni wageni wa maalumu special, walikataa kuja katika harusi. Kwa hiyo mfalme baada ya kuwatuma watu wakaitwe, watu wowote waovu kwa wema, wakaitwa kuingia harusini. Na mfalme kabla ya kufungua harusi alitaka kuwakagua wale wageni ambao wameingia harusini. Mpendwa, katika kitabu cha Christ's Object Lesson, kitabu cha Christ's Object Lesson ukurasa wake wa 307, mpendwa, nitasoma cha Kiswahili, nitasoma cha Kiingereza, kisha nitatafsiri hapo. Lakini kama utakuwa na kitabu cha Kiswahili cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo sura yake ya 24, utakwenda pamoja nami mpendwa. Mahali ambapo neno la Kiingereza utaona halijakaa vizuri, pia utaweza ukaliangalia na kuliweka kwa namna ambayo wewe utaona itakuwa vyema. Mstari wake, aya yake ya kwanza, ukurasa wa 307, Roho ya Unabii, neno la Mungu linasema, the parable of the wedding garment opens before us a lesson of the highest consequence. Inasema mfano wa vazi la harusi inafunua kwetu somo lenye umuhimu na matokeo makubwa. By the marriage is represented by the union of humanity with divinity. Anasema ndoa inawakilishwa na umoja kati ya ubinadamu na uungu. The wedding garment represents the character. Anasema vazi la harusi linawakilisha tabia which all must possess who shall be accounted fit guests for the wedding. Anasema vazi la harusi linawakilisha tabia ambayo wote wanaopaswa kufaa kuwa wageni katika harusi wanapaswa kuwa nalo. Katika karamu hii ya harusi ambayo imetolewa kwa njia ya mfano na Kristo mwenyewe katika kitabu cha Mathayo 22, tutadili sana katika ile sehemu ambayo mfalme anaingia kutathmini wageni walioingia harusini, lakini ndani ya wale wageni mpendwa, ndani ya wale wageni alikuta mmoja ambaye aliingia ndani lakini hakuwa na vazi la harusi. Kabla hatujazidi kuendelea mpendwa, utaenda unazidi kutafakari huyu mgeni aliingia vipi mpaka ndani, na wale walinzi wakati wanakagua hawakumuona. Lakini kwa nini aingie bila vazi wakati wenzake wana mavazi ya harusi? Mpendwa, tutazidi kuangalia katika kitabu hicho hicho cha Christ's Object Lesson ukurasa wake wa 310 Kiingereza, anasema by the king's examination of the guests at the feast is represented a work of judgment. Anasema katika tathmini ya mfalme kwa wageni katika karamu ya harusi inawakilishwa na kazi ya hukumu. The guests at the feast, the guests at the Gospel fit are those who profess to serve God. Anasema wageni walioingia katika karamu ile wanawakilishwa na wale wanaodai kumtumikia Mungu. Those whose names are written in the book of life, ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. But not all who profess to be Christians are true disciples. Mpendwa, sikiliza hii kauli. Anasema lakini si wote wanaodai kuwa Wakristo ni wanafunzi wa kweli wa Kristo. Before the final reward is given, kabla tunu ya mwisho haijatolewa, it must be decided who are fitted to share the inheritance of the righteous. Anasema kabla reward, kabla tunu ya mwisho haijatolewa, ni lazima ihamuliwe ni nani anafaa kushiriki urithi wa haki. This decision must be made prior to the second coming of Christ in the clouds of heaven. Anasema maamuzi haya lazima yafanywe kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili katika mawingu ya mbinguni. For when he comes, his reward is with him. Kwa sababu wakati anapokuja tunu, taji yake itakuwa pamoja naye kumpatia kila mtu kulingana na matendo yake. Anasema tathmini ya mfalme alipoingia katika karamu ya harusi inawakilishwa na kazi ya hukumu. Kazi ya hukumu mpendwa, kazi ya hukumu. Anasema na kazi hii inapaswa ifanywe kabla ya Kristo kuja mara ya pili. Anasema na wale wageni walioingia katika karamu ya harusi wanawakilishwa na wale wanaodai kumtumikia Mungu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Lakini mjumbe wa Mungu anasema si wote wanaodai kuwa Wakristo ni wanafunzi wa kweli. Oh, kumbe mtu anaweza akasema ni Mkristo na asiwe mwanafunzi wa kweli. Kitabu cha Luka 14. Mpendwa, tunakimbia na neno la Mungu tu. Ni ujumbe makini, the final warning, onyo la mwisho mpendwa. Katika kitabu cha Luka 14 mstari wa 26, Biblia inasema kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Fungu la 27 Biblia inasema mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alisema mwanafunzi wake atapimwa kwa vigezo vya neno la Mungu. Unaweza ukasema mimi ni msabato, lakini ukawa sio mwanafunzi wa Yesu wa kweli. Mpendwa, kuitwa msabato hakutakufanya kuwa mwanafunzi wa kweli wa Kristo. Kuitwa msabato hakutakufanywa uwe mwanafunzi anayependwa na Kristo mpendwa. Kwa hiyo tunaona, nimesema kwamba katika kitabu hiki tutaenda kumtafakari huyu mtu mmoja aliyeingia katika ukumbi pasipo vazi la mfalme. Anasema katika kitabu hicho hicho cha Christ's Object Lesson inasema hivi, ukurasa wa 310 paragrafu ya 3, anasema by the wedding garment in the parable is represented the pure spotless character which Christ his true followers will possess. Anasema vazi la harusi katika mfano linawakilishwa na tabia safi isiyo na doa ambayo wote walio wafuasi wa Kristo watakuwa nayo. Anasema to the church it is given.
Kwa kanisa imepewa Ufunuo 19 mstari wa 8. Ufunuo 19 mstari wa 8, kanisa limepewa kitu gani? Biblia, kitabu kitakatifu, neno la Mungu linasema, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'alayo safi, kwa maana kitani hiyo nzuri ing'alayo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa kanisa imepewa kuvikwa vazi takatifu, tabia ya takatifu isiyo na waha. Kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 8. Biblia roho ya unabii inaendelea kusema, it is the righteousness of Christ, his own unblemished character. Anasema ni haki ya Kristo peke yake, ni tabia yake isiyolaumiwa, that is through faith is imparted to all who receive him as their personal savior. Anasema ni tabia ya Kristo peke yake isiyolaumiwa, ni haki ya Kristo peke yake inatolewa kupitia imani kwa wale wote waliompokea kama mwokozi wao binafsi. Mpendwa, wote ambao wamempokea, wanadai wamempokea Yesu kama mwokozi wao binafsi, wanapatiwa tabia ya haki ya Kristo, tabia isiyo na doa, tabia isiyo laumiwa, kwa sababu utasoma mwenyewe katika kitabu cha Waebrania inasema wazi kwamba Kristo alijaribiwa sawasawa na sisi, aliishi sawasawa na sisi pasipo kutenda dhambi. Sasa tumeona vazi linalotajwa hapa ni tabia. Yule mfalme aliyekuja kukagua wageni anatajwa ni Mungu mwenyewe. Anatajwa ni Mungu mwenyewe. Ukipata vizuri nafasi utazidi kusoma hichi kitabu chote kinachoitwa Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Mpendwa, imetafsiri kwa kina zaidi, muda wetu hautatosha kukielezea chote. Nitachukua zile pointi muhimu ambazo tutaenda nazo katika somo hili la leo. Lakini tumeoneshwa kabisa ya kwamba wale ambao ni wageni wanatajwa ya kwamba wanatajwa ni wale ambao wanadai kumtumikia Mungu, ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Hebu nifafanue hili jambo kidogo. Mtu anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake binafsi, jina lake linarekodiwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Na anaporekodiwa jina lake katika kitabu cha uzima mbinguni, tangu hapo tabia ya mtu huyo itachunguzwa, itapelelezwa ili kuona imani yake itapatana na matendo yake yatapatana na kile alichokiamini. Tangu hapo Kristo anaingia ndani yake, akiendelea kubadili maisha, akiendelea kubadili, akiendelea kutakasa, ndipo tabia inabadilishwa, matendo yanabadilishwa, maneno yanabadilishwa, mpaka yule mtu anakuwa ni kiumbe kipya anayefanana na Kristo kitabia, na hapo ndipo anakuwa na tabia ya Kristo. Na tumesoma kwamba wote ambao wanadai kuwa wafuasi wa Kristo ni lazima wawe na tabia hiyo ya Kristo, ndipo wataweza kufaa kuwa wageni katika karamu ya harusi. Mpendwa, je, umeshamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako binafsi? Kama umepokea neema hiyo, ni lazima ujue wazi ya kwamba upo katika mchakato wa kuchunguzwa, wa kupelelezwa na kuangaliwa ya kwamba tabia yako italingana na imani yako. Kitabu hicho hicho cha Christ's Object Lesson, ukurasa wake wa 309 aya ya 3. Roho ya unabii inasema, when the king came in to view the guests, The real character of all was revealed. Anasema wakati mfalme alipokuja kuwatathmini wale wageni, tabia ya kila mmoja mpendwa, tabia ya kila mmoja ilifunuliwa. For every guest at the feast there had been provided a wedding garment. Anasema kwa kila mgeni katika karamu ya harusi lilitolewa vazi la kuingilia harusini. Mpendwa, kuna hata harusi za leo, kuna unaingia katika harusi, kuna sare, kuna harusi unaingia ukumbini, wanasema ukumbi wetu ni lazima uvae shati ya kitenge, ama ni lazima uvae suti, ama lazima uvae dera, ama kuna sare ya kuingia katika ukumbi mpendwa. Na katika karamu hii ya harusi ya kuingia katika harusi ya mbinguni kuna vazi ambalo limetolewa kwa kila mgeni. Anasema this garment was a gift from the king. Anasema na vazi hili ambalo tumesoma ni tabia ya Kristo, ni zawadi kutoka kwa mfalme mpendwa, ni zawadi hailipiwi. Kitabu cha Waefeso 2, kitabu cha Waefeso 2, Biblia inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Na Biblia inasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kumbuka tumesoma hapo nyuma ya kwamba ni kupitia imani tabia ya Kristo ambayo hailaumiki. Kulaumika ni kwamba haina doa, haina kilema, ndiyo ambayo inapatiwa kwa yule anayempokea kama mwokozi wake binafsi, ni kupitia imani. Biblia inasema kwa maana mmeokolewa kwa njia ya imani, kumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Imani hii ndiyo inayotuwezesha kupokea neema. Neema inapoingia inakuja kubadilisha maisha, inakuja kurejesha tabia ya Kristo ndani ya yule ambaye anadai ni mwanafunzi wa Kristo, na hii tabia inatolewa kama zawadi mpendwa. Zawadi ni kitu unachopatiwa ambacho ukustahili. Mpendwa, hatukustahili kupatiwa hii neema kwa sababu Biblia inasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Tunaendelea kusoma, anasema by wearing it guests showed their respect for the giver of the feast. Anasema kwa kulivaa hili vazi ilionyesha ishara ya heshima kwa mtoaji wa vazi hili katika karamu ya harusi. But one man was clothed in his common citizen dress. Anasema lakini mtu mmoja aliingia akiwa amevaa vazi lake la kawaida la kiraia. Anasema he had refused to make the preparation required by the king. Alikataa kufanya maandalizi yaliyohitajika na mfalme. The government provided for him at the great cost he disdained to wear. Thus he insulted his Lord. Anasema vazi ambazo lilitolewa kwake kwa gharama kubwa mno alilipuuzia kulivaa, na hivyo akamtukana mfalme wake, akamtukana bwana wake. Anasema vazi hili lilitolewa kwa gharama kubwa mno. Kitabu cha Isaya 53, mpendwa, kitabu cha Isaya 53, neno la Mungu linasema hivi. Nilisema leo tutakuwa na somo makini sana mpendwa, na ninatamani somo hili linibariki, linibadilishe hata mimi mwenyewe. Kitabu cha Isaya 53, Tunasoma fungu la tatu inasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Fungu lile la tano Biblia inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa wokovu wetu. Adhabu ya mauti yetu ilikuwa adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu alichuburiwa, Yesu aligongolewa misumari, Yesu alipigwa makwenzi, Yesu alitemewa mate, Yesu alidharauliwa, Yesu alitukanwa, Yesu alikufa, lakini yale yote yalipaswa yatupate sisi, lakini yeye alifanya hayo yote. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe mzaliwa wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mpendwa, kafara ya Kristo msalabani si kafara ya mchezo, si kafara ya kutania, ni kafara ambayo ilimgharimu mno, ni deni ambalo lilikuwa ni kubwa mno, na kwa kulipa lile ilikuwa ni kwa sababu tu ya kutafuta kurejesha tabia ya Mungu katika viumbe walio hasi, ili kurejesha tabia ya Mungu katika wanadamu mpendwa. Na kwa kifo chake ndipo tabia ile Kristo akaibeba, ndiyo, na kila ambaye anaipokea, kama tuliposoma hapo nyuma, kupitia imani, tabia ile ya Kristo inawekwa katika kiumbe anayempokea, katika mwanadamu anayempokea kama Bwana na Mwokozi wake binafsi. Lakini vazi hili ambalo linatolewa kama zawadi, mtu mmoja alilikataa na kupuuzia kulivaa, na hivyo akamtukana Bwana wake. Mpendwa, tunajua somo letu linasema kufungwa kwa mlango wa rehema. Mpendwa, tutaenda kuangalia kipindi makini sana ambacho tunaelekea mbele yetu, kufungwa kwa mlango wa rehema. Mpendwa, rehema inaelekea kufungwa, rehema inaelekea kufungwa. Tupo ukingoni kabisa ambapo hatima ya maisha ya kila mtu yanakwenda kuamuriwa, mpendwa, na hivyo lazima leo tujifunze, tuone huyu mtu ambaye aliingia katika karamu ya harusi pasipokuwa na vazi atamwakilisha nani mpendwa? Na ninatamani usiwe wewe, ninatamani nisiwe mimi, lakini kama utapuuzia onyo hili la leo, na nakwambia tu mpendwa, utakuwa wewe. Na kile ambacho kilimtokea yule mtu, alifukuzwa kutoka ukumbini, ndipo harusi ikaendelea. Na mpendwa, alipofukuzwa hakuna mahali ambapo alirudishwa tena, hakuna mahali ambapo alirudishwa tena katika karamu ile. Kwa hivyo aliangamia milele. Kitabu cha Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wake wa 498 mpendwa, 498. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 498. Sikiliza kwa makini hii kauli mpendwa. Wakati naisoma nilitafakari na nilitamani hata kulia wapendwa. Sikiliza kwa makini hii kauli katika kitabu cha Pambano Kuu mpendwa. Na Pambano Kuu ambayo ninaisoma hapa mpendwa, kama unavyoiona hiyo kwenye picha yako, ni picha hizo ambazo ndio Pambano Kuu ninayoisoma. Ninasikitika ninaposoma hichi kitabu, ninakumbuka kazi ya kipumbavu, kazi ya kishenzi, kazi ya kijambazi iliyofanywa na viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato wakiongozwa na jambazi Ted Wilson. Mpendwa, sitaogopa kusema hili neno, wakiongozwa na jambazi Ted Wilson kuhariri, kubadilisha, kupunguza kitabu cha Mungu, kupunguza Roho ya unabii kupunguza kitabu hiki kilichoitwa Pambano Kuu, wamekichakachua na kukiita Tumaini Kuu, na hata leo wamebadili cover tu, wanakiita Pambano Kuu ili kuwadanganya waumini wasio wasomaji. Ndiyo maana utaona wanaajiriwa mpaka mapolisi kukihamasisha na kukisambaza. Ni kitabu cha kikafiri mpendwa, ninarudia, ni kitabu cha kikafiri, iko si Pambano Kuu. Ellen G. White alitoa Pambano Kuu yenye ujumbe usiogushiwa, ujumbe uliojaa maonyo, lakini kwa kupitia wakala huyu dhalimu wa shetani aliyeingizwa kwa siri, ambaye ametajwa katika Yuda 1:4 kama kafiri abadilie neema ya Mungu, aliongoza kubadili kitabu hiki cha thamani ambacho Ellen G. White katika kitabu cha Comforter Ministry utasoma ukurasa wa 127 na 128 alisema ni kitabu chenye thamani kuliko dhahabu mpendwa. Kwa hiyo ninaposoma hii nukuu sizungumzii kitabu hiki cha Ted Wilson ambacho kinasambazwa sasa chenye kurasa 376. Ninazungumzia kitabu cha Mjumbe wa Mungu Pambano Kuu chenye kurasa 576. Hicho ndicho ninachokisoma sasa. Katika ukurasa wake wa 498 inasema, tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu. Majaliwa ya watu wengi waliojazana duniani karibu yataamuliwa. Ili maisha yetu wenyewe iwe mizuri na wokovu wa watu wengi hutegemea hatua tunayoipiga sasa. Sentensi ambazo tumezisoma kule, yule ambaye alikataa kuvaa vazi ambalo lilitolewa bure na mfalme, alikataa kufanya maandalizi ambayo yalihitajika. No, mjumbe wa Mungu anaendelea kusema tunahitaji kuongozwa na Roho wa kweli. Kila mfuasi wa Kristo anapaswa kuuliza kwa bidii kwamba Bwana, unataka nifanye nini? Hili swali ushawahi kujiuliza? Unataka nifanye nini Bwana? Kila siku tunapaswa kumwambia Mungu, unataka nifanye nini Bwana? Anasema tunapaswa kujinyenyekeza mbele za Bwana kwa kufunga na kuomba na kutafakari sana neno lake, hasa juu ya matukio ya hukumu. Anasema ile kazi ya upelelezi inafanywa baada ya wale ambao wamempokea Kristo kuwa mwokozi wao binafsi kuingizwa katika kitabu cha uzima. Mfalme baada ya pale anapeleleza maisha ya kila mmoja, anapokwenda, anachozungumza, anachokula kinapelelezwa ikiwa kitalingana na neno la Mungu ama atafanya kama atakavyoongozwa na tamaa zake. Sikiliza roho ya unabii, neno la Mungu linavyosema. Sasa tunapaswa kutafuta kwa kina na kuishi katika uzoefu wa mambo ya Mungu. Hatuna dakika ya kupoteza. Matukio yenye umuhimu mkuu yanatendeka kutuzunguka. Tuko katika uwanja wa kufurahisha wa mashetani. Msilale maaskari wa Mungu, askari wa Mungu, mlinzi katika kuta za Sayuni, usilale. Piga sauti, paza sauti yako kama tarumbeta, uambie watu wa Mungu kosa lao na nyumba ya Israeli dhambi yao. Hatuhitaji kulala mpendwa, tumewekwa kuwa walinzi katika kuta za Sayuni. Msije mkawa wazembe na wenye kusinzia mpendwa, hatupaswi hata kusinzia. Shetani asije akawarukia ghafla na kuwafanya mateka wake. Neno la Mungu linatuambia tunaishi katika kipindi makini sana, kipindi ambacho hukumu itakwenda kuamuriwa.
Hukumu ya kila mmoja itakwenda kuamuliwa aidha kwa kuokolewa au kwa kupotea. Mpendwa, tupo katika kipindi matukio ambayo yanazidi kuzunguka ulimwenguni leo ni yanadhihirisha wazi ya kwamba tunakaribia kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Yanadhihirisha ya kwamba tunakaribia kufungwa kwa mlango wa rehema. Na mpendwa, hili ndiyo somo ambalo tunajifunza, kufungwa kwa mlango wa rehema. Tunamuangalia huyu mtu mmoja ambaye aliingia katika karamu ya harusi lakini hakuwa na vazi. Mpendwa, hebu tafakari, mfalme aliingia harusini akaanza kusikia harufu mbaya akiwa mlangoni. Ni harufu ya nini? Kumbe lile vazi. Kitabu cha Zaburi 53 fungu la pili, neno la Mungu linasema, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mwenye haki, mwenye akili amtafutaye Mungu. Kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye wema, la hata mmoja. Neno la Mungu linatuambia bila Kristo, mwanadamu asiye na Kristo ameoza. Na akishaoza mpendwa, kinachooza kinanuka. Yule anayedai ataingia mbinguni kwa njia ya matendo yake mema, matendo hayo yananuka. Na alipoingia katika kitabu kile cha uzima, wakati Kristo alipofanya tathmini, wakati mfalme alipofanya tathmini, alipitia wakati mgumu, alipogusa tu akasikia harufu mbaya ile aliyoichukia ipo ndani. Na ndipo kwa huzuni akawa anaingia taratibu. Walinzi wakawa wanamwangalia mfalme, walitegemea atakuwa na furaha, walitegemea uso wa furaha akifurahi na harusi. Walishangaa alibadilika ghafla uso wake. Wanamuuliza mlinzi, walinzi wanamuuliza mfalme, kwa nini huzuni? Kwa nini huzuni? Mfalme anawaambia, ninasikia harufu ile ya adui. Walinzi wanamuuliza, adui kaingiaje? Ndipo mfalme anauliza, je, kuna mtu humu hajavaa vazi ambalo nililitoa? Watu wote wakatazama, nani, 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 nani? Yule alitulia. Mpendwa, utakumbuka katika kisa cha Akani, katika kitabu cha Yoshua 5, 6, 7 pale utasoma katika kisa cha Akani. Mpendwa, katika kile kisa Akani alipotangaziwa nani amefanya kosa la kuiba kitu kitakatifu, Akani hakujibu. Alizania ya kwamba hatajulikana. Na mfalme alipouliza walikaa kimya. Ndipo akapita mstari kwa mstari, mstari kwa mstari, mmoja kwa mmoja, mmoja kwa mmoja. Ndipo alimkuta mmoja akiwa anatetemeka, miguu inagongana, kiuno kinatetemeka, nywele zinasisimka, hawezi kujibu. Anamuuliza, rafiki, umeingiaje humu lakini huna vazi la harusi? Biblia inasema akatekewa. Kitabu cha Christ's Object Lesson ukurasa wa 315 anasema, the man who came to the feast without a wedding garment represents the condition of men in our world today. Anasema yule mtu aliyekuja katika karamu ya harusi pasipo vazi la harusi anawakilisha hali ya wengi katika ulimwengu wetu leo. Anasema they profess To be Christians, wanadai kuwa Wakristo. They lay claim to the blessings on the privilege of the gospel, wanaendelea kudai na kuomba baraka na upendeleo wa Injili. Yet they feel no need of the transformation of character, lakini bado hawahitaji mabadiliko ya tabia. Kumbuka mpendwa, tumesoma hapa ya kwamba vazi la harusi ni tabia ya haki ya Kristo, tabia isiyolaumiwa ya Kristo. Lakini kuna watu wanajidai kuwa Wakristo, wanadai baraka na upendeleo wa Mungu katika injili yake, lakini bado hawaoni haja ya kufanya mabadiliko katika tabia zao. They have never felt true repentance for sin. Lakini leo neno la Mungu linasema kamwe hawakuhisi toba ya kweli kwa dhambi. Anasema they do not realize their need of Christ or exercise faith in him. Anasema hawatambui hitaji lao la Kristo, hawatambui hitaji lao kwa Kristo au mazoezi ya imani yao kwake. Anasema they have not overcome their hereditary or cultivated tendency to wrongdoing. Anasema bado hawakushinda hali yao ya matendo mabaya. Anasema mpendwa, unaposikia kauli hizi, moyo wangu, moyo wako ni lazima ulaluliwe mpendwa. Tunayo haja kubwa ya kufanya mabadiliko katika tabia zetu. Anasema yet they think that they are good enough in themselves, lakini watu hawa ambao hawahitaji kufanya, hawaoni haja ya kufanya matengenezo. Mpendwa, watu wanaposikia matengenezo wanajawa hasira, wanajawa chuki, wanajawa uadui, wanajawa kutokujali, kudhihaki. Watu hawa ambao hawaoni haja ya kufanya matengenezo bado wanadai baraka kwa Mungu. Anasema hivi, and they rest upon their own merits instead of trusting in Christ, na bado wanategemea wema wao badala ya kumtumaini Kristo. Hearers of the word, they come to the banquet, but they have not put the robe of Christ's righteousness. Anasema wasikiaji wa neno tu wanakuja katika karamu ya harusi, lakini hawakujivika vazi la haki ya Kristo. Ni maneno ya uchungu sana. Kuna watu hawataki kusikia neno matengenezo. Ndani ya kanisa hawataki matengenezo. Wanayakejeli, wanatukana matengenezo. Hawataki kufanya matengenezo kwenye afya, matengenezo kwenye kula, matengenezo kwenye kuvaa. Matengenezo yanahitajika kufanywa katika nyanja zote mpendwa, la sivyo utakuwa mmoja wa yule ambaye ataingia, atakuja katika ukumbi wa harusi, lakini mfalme atakapoingia kutathmini ni nani huyu ambaye ameingia katika karamu hii, mfalme atasikia harufu ya yule adui. Mpendwa, je, bado tunaendelea kushikilia zile harufu za adui? Na tumesoma kazi hii itafanyika kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Itafanyika lini mpendwa? Endelea kuwa mvumilivu, tutaendelea. Tupo katika mwisho kabisa wa kuendelea kuliona somo letu litakavyoenda katika mwisho wake, kufungwa kwa mlango wa rehema. Anasema in the parable, kitabu hicho cha Christ's Object Lesson, ukurasa wake wa 317, anasema in the parable when the king inquired, katika mfano wakati mfalme alipouliza How camest thou in has not having a wedding garment? Umeingiaje humu rafiki pasipokuwa na vazi la harusi? The man was speechless. Mtu yule hakuwa na la kusema. So it will be in the great judgment day. Men may now excuse their defect of character, but in that day they will offer no excuse. Anasema ndivyo itakavyokuwa katika siku ile kuu ya hukumu. Watu leo wanaweza kutoa uzuru wa madhaifu ya tabia zao, lakini katika siku ile hawatatoa udhuru. Leo watu wanapika siku ya Sabato, lakini wanatoa uzuru, wanasema hapana, nina vidonda vya tumbo, sitaki kula kipolo, sitaki nini nini, wae nini. Leo watu wanakula nyama, lakini bado wanatoa uzuru, wanasema mazingira, wanasayansi wanatupendekeza hivi. Watu wanakula dagaa, wanasema mazingira, tunaacha hatua kwa hatua. Katika siku ile hakuna mtu atakayetoa uzuru. Anasema hakuna mtu atakayetoa uzuru katika siku ile ya hukumu itakapofanyika. Kitabu cha Christ's Object Lesson ukurasa wa 316, neno la Mungu linasema aya yake ya pili, the righteousness of Christ will not cover one cherished sin. Anasema haki ya Kristo haitafunika dhambi yoyote iliyong'ang'aniwa. Usikumbatie dhambi mpendwa. Tunajua tunakuwa na madhaifu mahali fulani, lakini haupaswi kukumbatia dhambi miaka, siku zinaenda. Haulii kwa Mungu kwa ajili ya kutubu na kusamehewa. Haulii kwa Mungu mpendwa kwa ajili ya kutubu ili iweze kusamehewa. Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 402 mpendwa, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 402. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema, dhambi ambazo hazikutubiwa na kuachwa hazitasamehewa na kufutwa kutoka katika vitabu vya kumbukumbu, bali zitaendelea kusimama ili kumshuhudia mwenye dhambi katika siku ya Mungu. Hatutakiwi kukumbatia dhambi, tunapaswa kulia na kuomboleza mbele za Mungu kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu na kuzishinda ili tuweze kuziacha mpendwa. Na hilo linawezekana kwa kila mtu atakayedhamiria kwa ajili ya kuachana na maisha haya yasiyofaa. Hilo linawezekana kabisa mpendwa. Tunapoelekea kuendelea somo letu mpendwa, kumbuka tunatafakari hii kufungwa kwa mlango wa rehema. Tunapoelekea katika kufungwa kwa mlango wa rehema mpendwa, kabla rehema hii ndipo tathmini kwa tabia za wale ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima itakwenda kuangaliwa upya. Ndipo tumesoma hapo ya kwamba wakati mfalme atakapoangalia kila jina, tabia ya kila mmoja itafunuliwa mpendwa. Tunakumbuka kitabu cha Yoshua, kama nilivyosema katika kitabu kile cha Yoshua tumeoneshwa kisa cha Akani. Kisa cha Akani nimekizungumza hapo kwa ufupi, sitakisoma. Wewe utapata muda wako ambapo utaenda katika kitabu kile cha Yoshua. Utaenda kusoma katika kitabu kile cha Yoshua sura yake ya 7. Utasoma hapo kitabu cha Yoshua sura ya 7, utaona
Mtu mmoja Akani aliyewakilishwa na wale ambao Akani, kile kisa cha hukumu iliyofanyikwa pale iliwakilishwa na kazi ya hukumu itakapofanyika, na hii inalingana na yule mtu ambaye aliingia pasipo vazi la harusi. Mpendwa, tutasoma tu fungu moja. Wakati Yoshua anamuoji, wakati Yoshua anamuoji Akani, alimuoji ya kwamba fungu la 19 Yoshua 7, Biblia inasema Yoshua akamwambia Akani, mwanangu nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli ukaungame kwake, uniambie sasa ulilotenda, usinifiche. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joo nzuri za Babeli. Anasema Akani alichukua joo nzuri za Babeli, alichukua tabia ya Babeli. Ukumbuka Babeli inayotajwa ni mamlaka ya Papa, Babeli mamlaka ya kanisa la Katoliki, Babeli makanisa na madhehebu yaliyofanya muungano mwovu na serikali za dunia. Akani alichukua tabia za ulimwengu akazani zitakubaliwa na Mungu, lakini Mungu hataki tuingie katika ulimwengu mpendwa. Kabla mlango wa rehema haujafungwa, ndipo Mungu ndipo Kristo atakaposimama na kuangalia wale watu walioandikwa katika kitabu cha uzima. Je, wanafaa kuingia pamoja naye katika karamu ya harusi? Mpendwa, Tunapoenda kusoma katika kitabu cha matukio ya siku za mwisho, Kitabu cha matukio ya siku za mwisho. Na mpendwa, nikwambie tu maneno haya kwamba rehema inakaribia kufungwa. Wengi wanapuuzia masomo haya, wengi hawataki kuangalia. Tumeambiwa katika Pambano Kuu kurasa wa 498, tunaishi katika wakati makini sana. Matukio yanayotuzunguka yanaashiria kufungwa kwa mlango wa rehema, na kuna hatari mpendwa, kuna hatari. Wengi watatupwa wakiwa hawana mavazi, kwa sababu mjumbe wa Mungu anasema yule mtu aliyeingia katika karamu ya harusi pasipo vazi anawakilisha tabia, anawakilisha hali ya watu wengi ulimwenguni leo. Sio mmoja, ni wengi mno wanawakilishwa na yule mtu. Kitabu cha matukio ya siku za mwisho, wakati tabia, wakati majina yatakapoangaliwa mpendwa. Ndiyo maana Yesu katika kitabu cha Luka 10:20 anasema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kitabu cha matukio ya siku za mwisho sura ya 12, nitasoma cha Kiingereza kisha nitatafsiri hivyo. Anasema it is a solemn statement that I make to the church. Anasema ni tamko la makini sana ninalolitoa kwa kanisa, that no one in 20 whose names are registered upon the church books are prepared to close their earthly history. Anasema ya kwamba hakuna hata mmoja kati ya watu 20 ambao majina yao yamesajiliwa katika vitabu vya ushirika wa kanisa ambao wamejiandaa kufunga historia ya ulimwengu. Anasema and would be as a very without God and without hope in the world as a common sinner, na ambao kwa kweli watakuwa bila Mungu na bila tumaini katika ulimwengu huu kama wadhambi wa kawaida. Kazi hii, wakati mlango wa rehema unapokaribia kufungwa, ndipo Yesu ataangalia yale majina ya walioitwa Waadventista wa Sabato. Kitabu cha Petro wa kwanza 4:14-17, Biblia inasema maana hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao Walioitii Injili. Itakuwaje hukumu ya Mungu ikianza kwetu Waadventista wa Sabato ambao tumepatiwa nuru yote, ambao tumepewa ukweli wote? Je, itakuwaje kwa wale ambao hawakupewa nuru? Kazi hii ya hukumu itafanyika wakati Kristo atakapoangalia majina ya wale wanaoitwa Waadventista wa Sabato. Itafanyika lini mpendwa? Wakati sheria ya Jumapili itakapopitishwa Marekani, katika taifa lile la Marekani lililowakilishwa na mnyama kutoka nchi kavu, katika Ufunuo sura ya 13 fungu la 11 mpaka 14, ambalo litatangaza chapa ya mnyama ili kumnyanyua mnyama, mamlaka ya papa. Sheria hiyo itakapopitishwa ya kuwalazimisha wanadamu wote kusali siku moja ya Jumapili ya ibada katika taifa la Marekani, itakuwa ni ishara ya kufungwa kwa mlango wa rehema kwa Waadventista wa Sabato. Inawakilisha nini mpendwa? Kufungwa kwa mlango ya rehema itawakilishwa kukoma kwa rehema ya Wasabato kupewa muda wa kutubu tena. Mpendwa, Akani alipokamatwa pale hakupata muda wa kutubu tena. Ndipo utasoma katika fungu la mwisho pale 20 na 19 mpaka 26, Akani akaenda kuteketezwa kwenye moto. Na ndipo Waadventista wa Sabato wengi ambao hawana haja ya kufanya matengenezo ya tabia katika kipindi kile cha kupitishwa kwa sheria ya Jumapili katika taifa la Amerika mpendwa, ndipo ambapo Waadventista wa Sabato watakuwa wengi wasio na tumaini, wasio na Mungu katika ulimwengu huu kama wadhambi wa kawaida. Rehema itakuwa imekoma kwao, muda wa kutubu utakuwa umekoma kwao, lakini Mungu aliendelea kutuma wajumbe. Wayahudi walitumiwa wajumbe, walitumiwa manabii, walitumiwa wafalme, lakini waliwakemea na kuwaua. Mungu alimtuma mwanaye mpendwa Yesu Kristo kwa Wayahudi, lakini walimuua. Ndio maana Yesu alilia kwa uchungu katika kitabu cha Mathayo 23 fungu la 37, Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwaua waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetafuta kuwakusanya kama vile kuku awakusanyavyo vifaranga wake, lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa. Waadventista wa Sabato wengi, ninazungumza na wewe mchungaji wa Kiadventista wa Sabato, ninazungumza na wewe mzee wa kanisa, wewe shemasi, wewe mzee wa kanisa, wewe shemasi, wewe mwinjilisti, wewe mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, rehema inakaribia kufungwa, na ninaona hatari ya wengi kuwa katika hali ya yule ambaye aliingia pasipo vazi la harusi. Mpendwa, wengi leo wanapuuzia kufanya maandalizi, wanakataa vazi ambalo lilitolewa kwa gharama kuu mno, gharama ya kuuawa kwa mwana wa Mungu. Mpendwa, wanapuuzia ili vazi kulivaa, wanalipuuzia kulichukua vazi ambalo linatolewa bure. Isaya 55 fungu la kwanza. Vazi hili halitolewi kwa fedha, halitolewi kwa dhahabu, linatolewa bure, lakini wengi bado wanalikataa. Mpendwa, tunapoendelea kuangalia hata matukio ya duniani, mpendwa, utaendelea kuona Project 2025 Marekani wanaendelea kuspidi kutangaza sheria ya mnyama, wanaendelea kuspidi, wanaendelea kwenda kwa kasi kutangaza chapa ya mnyama, lakini walinzi wamelala, walinzi wametulia, wamestarehe, dunia yote imestarehe, imekaa kimya.
Mungu anahuzunika, Yesu anahuzunika, malaika wake wanalia anapoona hali ya Waadventista wa Sabato wengi leo. Kila siku maonyo yanatolewa. Kwa nini tunavaa vibaya? Lakini wengi wanasikia yanatokea huku, anaendelea vile vile kutembea uchi. La maonyo yanatolewa. Kwa nini mnakula vyakula vibovu? Lakini wengi wanasikia na kusema mtumishi wa Mungu ubarikiwe. Na nikwambie tu, haitasaidia kuniambia mimi ubarikiwe ikiwa ujumbe huu haukusaidia wewe kubadilisha maisha yako. Ni vyema usiniambie mpendwa. Lengo langu, matamanio yangu, tubadilishe tabia. Sitamani kuambiwa ubarikiwe ikiwa ujumbe huu utaendelea kuwa usio na maana, usiotendewa kazi ya kubadilisha maisha mabovu tuliyoyazoea. Katika kitabu cha Pambano Kuu, Kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa ule wa 514, 514, kitabu cha Pambano Kuu. Sikiliza mpendwa, anasema wale wanaodai kuwa Wakristo wanaofikia mwisho wa pambano hilo la kutisha bila kujiandaa, katika kukata tamaa kwao wataungama dhambi zao kwa maneno ya uchungu mkali, wakati waovu wakifurahia taabu yao. Anasema maungamo haya yatafanana kama ya Esau naye au ya Yuda. Wale wanaoyafanya watalia na kusikitikia matokeo ya uasi badala ya hatia yake. Hawajisikii toba ya kweli, hawachukii uovu, wanakiri dhambi zao kwa sababu ya kuogopa hukumu tu. Lakini kama hukumu zingeondolewa, wangerudia uasi wao dhidi ya mbingu kama Farao wa zamani. Wakati unapoendelea kukawia kawia kutubu, wengi wanaendelea kukawia kwenye dhambi. Oh, ngoja niendelee kuzini, acha niendelee kuchezea vibinti vya watu, acha niendelee kuchuna wanaume. Mpendwa, mlango wa rehema u karibu kufungwa. Saa itafika ambapo wengi watalia kama Yeremia 8:20 wakisema, mavuno yamepita, saa ya hari imepita, lakini sisi hatukuokoka. Mpendwa, hatutamani kufikia kipindi hiko cha uchungu. Ndio maana Mungu anatuma ujumbe wa mwisho kwa watu wake katika saa hii ya kupotea, katika saa hii ya giza. Mpendwa, Mungu bado anatamani kubadili maisha yako. Wachungaji wengi leo wanadanganya washiriki, wanawaambia muda bado wa kufanya maandalizi, muda bado, ndiyo mwisho utakuja, lakini bado sana. Mpendwa, ni sera ya shetani kuwafanya watu wazani ya kwamba mwisho wa ulimwengu huu bado sana. Na ngoja nikwambie, unapomsikia mchungaji anasema kwamba mwisho utakuja ila bado, tambua huyo ni shetani katika umbo la mwanadamu. Hakuna mtumishi wa Mungu hata mmoja aliyesema ya kwamba mwisho bado. Kumbuka hata nabii Isaya, kumbuka hata nabii Isaya zamani kabisa, zamani kabisa, katika kitabu kile cha Isaya sura ya 10 mstari ule wa 25 anasema, maana bado kitambo kidogo tu ghadhabu itakoma na hasira yangu itageuka kuangamiza. Mpendwa, hata Isaya alisema bado kitambo kidogo. Watumishi wa mashetani leo, wachungaji wa mshahara walioingizwa kuubia wanakondoo, wanatazamisha waumini kutazama mbali tukio ambalo lipo karibu. Mpendwa, usisikilize wachungaji, na ngoja niwaambie wachungaji wa Adventista wa Sabato, wachungaji ambao badala ya kuzungumza kweli ambazo zitawaamsha watu kujiweka tayari, mnawadanganya, mnawalaghai kwa ajili ya kupenda pesa, kwa ajili ya kupenda wanasa Kwa ajili ya kutaka kuendelea kuwaibia kama Mafarisayo wa zamani. Mpendwa, hukumu inakuja kwa ajili ya wachungaji. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 540. Mpendwa, tunapoelekea kumaliza kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 541, watu wataona katika kipindi cha kufungwa kwa mlango wa rehema, waumini wakiona wanatumaini tena, mapigo yakitokea ulimwenguni, wakati watu wa Mungu watakapoona hofu ya kutisha ikiwatokea, hawana nafasi ya kutubu, hawana nafasi ya kufanya tena matengenezo ya kuacha nyama, matengenezo ya kuachana na kila aina ya mfumo ambao unawaweka katika mtego wa kumsaliti Bwana wao. Wakati watakapotaka kuona wakati watakapohitaji kupata muda wa kufanya matengenezo ya mavazi, ndipo watakapogundua wamepotea na muda umeisha. Lakini watakumbuka ya kwamba wachungaji waliwaambia muda bado, na ndipo kwa nia moja, sikiliza kauli hii. Watu wanaona kwamba walikuwa wamedanganywa, wanashutumiana wao kwa wao kwa kuongozwa katika maangamizo, lakini wote wanaungana kwa pamoja kurundika mashutumu makali juu ya wachungaji wao, wachungaji wa uongo ambao wamekuwa wakihubiri mambo laini, wamewafanya wasikilizaji wao kuibatilisha sheria ya Mungu na kuwatesa wale ambao wangependa kuitii. Sasa katika hali ya kukata tamaa kwao, walimu hawa wa uongo wanakiri kazi yao ya udanganyifu mbele ya ulimwengu. Umati wa watu wengi sana unajawa na ghadhabu, wanalia wakisema, tumepotea na ninyi ndiyo kiini cha uangamivu wetu. Nao wanawashambulia wachungaji wa uongo, watu wale wale ambao mwanzoni waliwapenda sana, watawatamkia maneno ya laana ya kuogopesha. Mikono ile ile iliyowavisha mataji ya maua itainuliwa kwa ajili ya maangamizo yao. Mapanga yale yale yaliyokuwa yawachinje watu wa Mungu sasa yatatumika kuangamiza adui zao. Kila mahali panajaa mapigano na umwagaji wa damu. Wachungaji wa uongo, wachungaji mnaohubiri mambo laini, wachungaji ambao mnawadanganya na kuzima hofu ya watu ambao wanataka kujiweka tayari wanaposikia sauti za wajumbe wa onyo la mwisho, wajumbe wa Elia wa mwisho, wanaposikia sauti zikiwaambia jiweke tayari, jiweke tayari kukutana na Bwana wako, hebu matendo yako yapatane na imani yako. Wanaposikia sauti hizo, wachungaji wa uongo, wachungaji wa Waadventista wa Sabato wanapowaambia washiriki muda bado, waumini wanaendelea kulala, lakini saa itakuja mtakuja kuchinjwa na waumini. Mpendwa wa sasa hivi, acha wawavishe skafu, acha wawavishe, lakini saa itakuja washiriki hawa hawa mnaowadanganya leo watakapogundua mlango umefungwa, watakapogundua wamefungiwa nje, watakapogundua wameingia pasipo vazi na kufukuzwa kwenye karamu ya harusi, watagundua ya kwamba wachungaji ndiyo chanzo cha kuwapoteza, nao watarudi kuwashambulia na kuwapiga na kuwalalua kama vile mtu mwenye hasira apigavyo nyani aliyekula mahindi yake. Mpendwa, hautakwepa mchungaji, hautakwepa, nakwambia hautakwepa hii. Na mpendwa, ujumbe huu usambaze kwa mchungaji unayemfahamu wa Kisabato. Natamani wafikiwe wachungaji wote wa viongozi wa kina Marekana ambao leo
Mimi niko hapa kusimama kuwatia moyo, nendeni mkalete maokoto yako hapa. Ala. Hii dini inaendana na maokoto. Dini hii ni ya maokoto. Nenda ukasali na utoe zaka na nini na sadaka. Na huwezi ukatoa zaka na sadaka kwa maneno, ni kwa maokoto. Nimeipenda sana hii lugha, maokoto.
Tunataka wanawake wenye maokoto. Amen.
Leo mnadai maokoto, saa hiyo maokoto hayatakuwepo. Kwanza hata fedha zitakuwa zimebadilishwa zikiwa za kidijitali tu, wote tukiwa kwenye mifumo ambayo hautaweza kuwa tajiri, hautakumbuka maokoto. Leo una nafasi ya kuendelea kuambia tunataka tu maokoto, saa hiyo utalaruliwa. Kitabu kile cha Maandiko ya Awali katika ukurasa ule wa 281, mpendwa, hii ni nukuu ambayo tutaisoma mwisho. Wakati mlango wa rehema utakapofungwa, watu wengi sana watatamani kuokolewa, watu wengi watatamani kupata vazi la harusi, lakini muda utakuwa umekwisha. Kisha nilimwona Yesu akiyavua mavazi yake ya ukuhani na akujivika mavazi halisi ya kifalme. Kichwani mwake zilikuwako taji nyingi na taji juu ya taji. Alitoka mbinguni akizungukwa na jeshi la malaika. Mapigo yalikuwa yakiwaangukia wakazi wa dunia. Wengi walikuwa wakimtukana Mungu na kumlaani. Wengine waliwakimbilia watu wa Mungu na kuomba wafundishwe namna ya kuepuka hukumu zake. Lakini watakatifu hawakuwa na msaada wowote wa kuwapa. Chozi la mwisho kwa ajili ya wenye dhambi lilikuwa limetolewa. Ombi la mwisho kwa ajili yao lilikuwa limetolewa. Mzigo wa mwisho ulikuwa umechukuliwa kwa ajili yao. Na onyo la mwisho, the final warning, onyo la mwisho lilikuwa limekwisha kutolewa. Hakuna sauti tamu ya rehema iliyoweza kuwaita tena, wakati ambapo watakatifu na jeshi zima la mbinguni walikuwa wakishughulika kwa ajili ya wokovu wao. Wao hawakuweza kamwe, hawakupendezwa kamwe. Uzima na mauti vilikuwa vimewekwa mbele yao. Wengi walitamani uzima, na sasa damu haikupatikana ya kuwatakasa wenye hatia. Hakuna tena Mwokozi mwenye rehema atakayewaombea akisema, mwachilie, mwachilie mwenye dhambi muda kitambo kidogo. Jeshi lote la mbinguni liliungana na Yesu kadiri walivyosikia maneno haya ya kutisha: imetimia, imekwisha. Mpango wa ukombozi ulikuwa umekamilika, lakini wachache tu ndio waliokuwa wameupokea. Na kadiri sauti tamu ya rehema ilipotoweka, waovu walishikwa na woga na hofu kuu. Kwa sauti dhahiri ya kuogofya walisikia maneno, mmekawia, mmekawia ajabu. Wale ambao hawakuthamini neno la Mungu walikuwa wakienda hima huko na huko, wakitangatanga toka bahari hata bahari na kutoka kaskazini hata mashariki kulitafuta neno la Bwana, lakini hawakuliona. Kuna njaa katika nchi, siyo njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Wangeacha kutoa nini kwa ajili ya kupata hata neno moja la kweli kutoka kwa Mungu? La hasha, lazima wahangaike kwa njaa na kiu yake. Siku kwa siku walikuwa wakidharau wokovu, wakihesabu mali na anasa za dunia kuwa na thamani kuu zaidi ya hazina na vitu vya kutamanisha vilivyo mbinguni. Wamemkataa Yesu na kuwadharau watakatifu wake. Imewapasa wachafu kuendelea kuwa wachafu milele. Mpendwa, rehema itakuwa imefungwa. Hakutakuwa na wakati tena ambapo utaweza tena kutafuta channel ya The Final Warning. Hakutakuwa na wakati tena ambapo utaweza kupiga magoti na kutubu, kumwambia Mungu nisaidie niache nyama. Hakutakuwa na wakati mwingine tena kumwambia Mungu nisaidie nitoke katika miji hii mibovu. Muda ambapo huu umetolewa kwa ajili ya watu wa Mungu kujiandaa utakuwa umekwisha. Mpendwa, usipuuzie maonyo haya. Waovu wengi Walikasirika sana kadiri walivyoteswa kwa mapigo. Lilikuwa tukio la uchungu wa kutisha. Wazazi walikuwa wakiwashutumu watoto wao kwa ukali, na watoto kadhalika wakiwashutumu wazazi wao, tena kaka wakiwashutumu dada zao na dada wakiwashutumu kaka zao. Vilio vya maombolezo vilisikika kila upande, wakisema, wewe ndio ulionizuia nisipate ukweli ambao ungeniokoa katika saa hii ya kutisha. Watu waliwageukia wachungaji wao kwa ghadhabu na kuwashutumu wakisema, ninyi hamkutuonya, mlituambia ya kwamba watu wote wataongoka, mkipaza sauti zenu na kusema amani, amani, kusudi muitulize hofu yetu tuliyo nayo. Hamkutuambia juu ya wakati huu, na wale waliokuwa wakituonya juu ya wakati huu mliwaita watu wazushi na waovu ambao wangetuangamiza. Lakini niliona kwamba wachungaji hawakuepukana na ghadhabu ya Mungu. Kutesa kwao kulizidishwa mara 10 zaidi ya watu wao. Wachungaji mpendwa, wachungaji hawatasalimika katika saa hii, na tunaona wazi sheria ya Jumapili inavyokaribia. Mpendwa, wewe ambaye ni Mwadventista wa Sabato, huu sio muda wa kulala, huu sio muda wa kuoji, huu sio muda wa kuendelea kutilia mashaka maneno ya Mungu, huu sio muda wa kuendelea kubishana na Mungu anachoagiza, huu sio muda wa kuendelea kuweka tumaini lako kwa wachungaji wa viongozi ambao wamedhamiria kuwapoteza. Mpendwa, huu sio muda. Watu wanaposikia jumbe hizi, wachungaji wao wanawadanganya na kuwaambia huko mtandaoni, wanawadanganya, halafu wao na wanahubiri huko huko mtandaoni, wanadanganya. Mpendwa, kwa nini udanganyike leo? Bado sauti inaendelea kuita mpendwa. Muda huu ambao Mungu ameuruhusu, ujumbe huu ambao Mungu ameruhusu usikie, hebu ukatakase maisha yangu, ukatakase maisha yako, lakini usikubali kukaa nao. Msaidie na mwingine jirani yako, hata kwa kushare ama kwa kumwambia kwa maneno, kwa kumtembelea hata nyumbani kwake. Mwambie rafiki, mlango wa rehema huu karibu kufungwa, kesi zinakaribia kuamuriwa za wanadamu wote, hasa wale ambao ni Waadventista. Tuna muda mchache tu wa kujiandaa, tusije tukawa kama yule mtu aliyeingia harusini pasipo vazi. Je, vazi lako lipo vizuri ama limechanika? Tunao muda wa kumlilia Yesu atupatie vazi la haki yake, vazi lisilolaumika, vazi litakalotuvika tukaonekane tufae katika karamu ile. Mpendwa, tunahitaji kuokolewa, tunahitaji kuingia katika jiji la amani mpendwa, lakini ni kwa kulia na kuugua, ni kwa kuomba na kukesha, ili maisha yetu yabadilishe kila siku, na ndipo Mungu atatuita, ndipo Mungu atafurahi, ndipo ile Isaya tuliyoisoma mwanzo 38 35 fungu la 10, na waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, huzuni na kuugua zitawakimbia. Ili tukaimbe na Yesu, ili tukaimbe na Baba, ili tukakae katika jiji lisilo na huzuni, ni lazima tuone haja ya kufanya matengenezo katika tabia zetu. Ni lazima tudumu kujivika vazi hili la thamani la haki ya Kristo ambalo linatolewa bure kwa kila mtu atakayewiwa kwa hiari yake mwenyewe kufanya matengenezo na kumpokea Bwana Yesu Kristo Kama mwokozi wake binafsi. Mpendwa, ninatumani ya kwamba umebarikiwa. Naamini ya kwamba kama mimi pia nilivyobarikiwa katika somo hili la leo, hakika na wewe pia umebarikiwa mpendwa. Tunapoelekea kufunga somo hili, nikusii mpendwa, ikiwa una jambo, ikiwa una dhambi unahitaji kweli Bwana akusaidie kuishinda, tutaomba pamoja hapa. Lakini hata ukiwa na tatizo ambalo unaona kabisa ni Bwana ndiye atakayeweza kusaidia, usisite hata kupiga simu mpendwa. Tu nipo tu, napatikana kwa wakati wote. Unaweza ukapiga hata simu ukasema, mtumishi, ninahitaji kusaidiwa jambo hili, nina swali. Mpendwa, usisite. Hata wewe mchungaji, ukitaka kutukana sawa, lakini saa itafika tu. Waumini hawa mnaowadanganya leo watawachinja. Mshiriki ambaye una hofu, unahitaji kutiwa moyo, usisite kupiga simu mpendwa. Na nimesema pale kwamba sihitaji kuniambia Bwana akubariki ikiwa ujumbe huu hujausikiliza na ikiwa ujumbe huu haujakusaidia kumjua Kristo, itakuwa ni unafiki tu. Kwa hiyo ninachotamani siku ile tukutane katika jiji la amani. Mungu anisaidie kuwa mwaminifu. Mungu akusaidie kuwa mwaminifu. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, jioni hii, siku hii nyingine tena tumesikia sauti yako. Asante kwa kuruhusu, asante kwa kutupatia neno la uzima. Tumeona tulivyokuwa wadhaifu na wanyonge Baba, bado tuko mbali nawe. Tunahitaji kufanya matengenezo makubwa sana katika tabia zetu Baba. Tuwezeshe kuachana na mazoea mabaya. Msikilizaji wako, kuna mmoja analia, anatamani kuachana na mazoea mabaya ambayo ameyafanya kwa muda mrefu. Baba, tunakusihi usimpite. Nisaidie mimi pia. Nisaidie Baba, tusaidie kuondokana na kila aina ya ukiburi na ubinafsi, ili sote tukashikane pamoja kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Naamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi Baba. Endelea kuwaita watoto wako, endelea kusambaza hata jumbe hizi ziwafikie wengi. Wasaidie wachungaji ambao wanawiwa kubadilika kweli na kufanya matengenezo, wanaotamani kusimama imara. Ni heri wapoteze kazi kwa ajili ya kuambia watu ujumbe wa kweli. Baba, simama na wachungaji wao, wasaidie wajumbe walioenea ulimwenguni kote, wanaohubiri watu ujumbe huu wa mwisho wa kuandaa watu kwa ajili ya marejeo yako. Tusaidie Baba, tujiweke tayari. Asante kwa kuwa umesikia maombi yetu na kujibu kama vile wewe mwenyewe upendavyo. Ni kupitia jina la Kristo Bwana wetu tumeomba, amen.
Nasafiri duniani nikiimba, nikizielekeza roho Kalvari, mikuki yanichoma ndani na nje. Bwana niongoza nitashinda, nataka kumwona nimwone uso, niimbe milele kwa neema yake, nipaze sauti utukufuni milele, furaha nipo nyumbani, nataka kumwona nimwone uso, niimbe milele kwa neema yake, nipaze sauti utukufuni milele, furaha nipo nyumbani.
Kazi naona giza, ila namshikilia tanipa mwanga. Mitego ya shetani yanipotosha, lakini Bwana ananiongoza. Nataka kumwona, nimwone uso, niimbe milele kwa neema yake. Nipaze sauti utukufuni milele, furaha nipo nyumbani. Nataka kumwona, nimwone uso, niimbe milele kwa neema yake. Nipaze sauti utukufuni milele, furaha nipo nyumbani. Napokuwa bondeni, juu ni mlima, namwona Mkombozi akipigana, anyosha mkono wake aniokoe, anilinda mimi nasonga mbele. Nataka kumwona, nimwone uso, niimbe milele kwa neema yake. Nipaze sauti utukufuni milele, furaha nipo nyumbani. Nataka kumwona, nimwone uso, niimbe milele kwa neema yake. Nipaze sauti utukufuni